Mjini Magharibi linamshikilia mtuhumiwa Marco Daudi Zagamba, miaka 32, mkazi wa Mbweni, kwa kosa la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu, ambapo aliwatapeli wananchi watano kwa kujipatia fedha kiasi cha shilingi 600,000. Mtuhumiwa huyo kwa nyakati tofauti amewatapeli wananchi kwa kujifanya yeye ni mtumishi wa umma na kwamba atawasaidia kuwapatia ajira za vikosi maalum vya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kwa kutumia mbinu hiyo, mtuhumiwa alijipatia shilingi milioni 4,600,000 kutoka kwa wananchi wanne wakazi wa Zanzibar. Katika hatua nyingine, mnamo tarehe 22 mwezi wa 7 huko maeneo ya Maisara, mtuhumiwa huyo alimtapeli mwananchi fedha kiasi cha shilingi milioni 1,400,000 akidai yeye ni mtumishi wa ofisi za usalama wa taifa na kwamba angeweza kumpatia ajira katika idara hiyo, wakati akijua kwamba yeye si mtumishi na kufanya hivyo ni kosa. Ndugu waandishi wa habari, mtuhumiwa huyu amefanya matukio ya utapeli kwa muda mrefu akitumia mbinu ya kuwa karibu na ofisi za serikali ili kuaminisha anawatapeli kwani mtumishi wa taasisi hizo. Anapofanikisha utapeli huo hutoweka. Na amekuwa akiwaleta watu wengine mpaka hapa kituo cha polisi Madema akiwaaminisha kwamba yeye ni askari, lakini kumbe si askari, ili kuhakikisha tu kwamba anafanikisha malengo yake hayo. Hivyo nitoe wito kwa wananchi katika kipindi hichi ambacho jeshi la polisi liko katika mchakato wa kufanya usaili kwa vijana walioomba ajira za jeshi la polisi. Niwatake wananchi kuchukua tahadhari dhidi ya matapeli hao ambao wanatumia fursa hiyo ili kujipatia kipato kwa njia isiyo halali. Ni wajibu wa kila muombaji wa ajira kuhakikisha anafuata miongozo, kanuni na taratibu za uombaji wa ajira. Niwaombe wananchi wote waliopata kadhia ya kutapeliwa wafike kituo cha polisi Madema ili kuweza kumtambua mtuhumiwa huyo. Ndugu waandishi wa habari, kumekuwa na matukio kadhaa ya wizi wa pikipiki ambayo yamekuwa yakiripotiwa katika vituo vya polisi vya mkoa wa Mjini Magharibi. Jeshi la polisi baada ya kupokea taarifa hizo limefanya ufuatiliaji kwa kutumia taarifa fiche, ambapo mnamo tarehe 15 Julai 2024 majira ya saa 3 asubuhi tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu ambao wamekiri kuhusika na matukio hayo ya wizi wa pikipiki. Takriban zinafika pikipiki 21 ambazo ziliibiwa katika kipindi cha miezi 6. Baada ya kufanya mahojiano na watuhumiwa hao, tulifanikiwa kupata pikipiki 4 ambazo walieleza kuwa wanapoiba huzisafirisha kuzipeleka mkoani Dar es Salaam. Tulifuatilia mpokeaji wa mali hizo na kufanikiwa kumpata mpokeaji wa mali hizo katika maeneo ya Mbagala huko jijini Dar es Salaam. Watuhumiwa hao wanne majina yao ni kama ifuatavyo. Mtuhumiwa wa kwanza ni Rashid Cosmas John, miaka 21, mkazi wa Kidimni. Mtuhumiwa wa pili ni Idi Abdalla Suleiman miaka 20, pia ni mkazi wa Kidimni. Musa Hamis Maroda, miaka 24, mkazi wa Mwera. Pia kuna mtuhumiwa wa nne ambaye ni Suleiman Ramadhani Mwinyi, miaka 24, ambaye yeye huyu ndiye anayepokea pikipiki hizo zinazotoka Zanzibar huko Dar es Salaam. Nitoe wito kwa wamiliki wa vyombo vya moto kuwa waangalifu kwa vyombo vyao kwa kuhakikisha kwamba vyombo hivyo vinakuwa sehemu salama, kwani baadhi ya wamiliki wa vyombo hivyo huacha vyombo hivyo bila uangalizi na wakati mwingine bila kuvifunga, jambo ambalo linatoa fursa kwa wezi kufanikisha uhalifu huo. Na matukio mengi yanayohusika na wizi huu hususan maeneo ya misikitini, watu wanapoingia kufanya ibada, basi ule muda watu wanaposala inapoanza sala, basi wao wanatumia mwanya huo kuchukua vyombo hivyo. Pia katika maeneo ya sherehe na maeneo ya misiba pia ni maeneo ambayo tumebaini kwamba pikipiki nyingi zinaibiwa katika maeneo hayo. Ndugu wanahabari, nitoe wito tu labda kwa maeneo kama ya sehemu za misikitini, wanaweza wakafunga kamera. Kuna tukio moja la wizi wa amplifier katika msikiti wa Kwalinatu kwa mfano, pale kamera ndio iliyombaini mwizi na mwizi alipatikana kwa kutumia kamera na hatimaye mwizi akakamatwa, na sasa hivi taratibu zinafanyika ili kumfikisha katika vyombo vya sheria. Kwa hiyo tu kwa vyombo kwa maeneo ya sehemu za ibada ni vyema, hata majumbani pia si vibaya kama wataweka kamera kwa kuwasaidia katika kufanikisha usalama wa vyombo vyao hivyo. Ndugu waandishi wa habari, pia jeshi la polisi limeendelea kufanya operesheni na misako mbalimbali Ili kuzuia kupambana na uhalifu. Katika operesheni hizo watuhumiwa kadhaa wamekamatwa na kufikishwa mahakamani kwa makosa husika. Katika kipindi cha miezi 6 kwa mwaka huu tumepata mafanikio makubwa mahakamani, ambapo kwa kipindi hicho jumla ya kesi 180 zimepata hatia kwa washtakiwa na kutumikia adhabu za vifungo, kulipa fidia na faini. Niendelee kuwaomba wananchi kutoa ushirikiano wa jeshi la polisi kuhakikisha wanafika mahakamani kutoa ushahidi dhidi ya watuhumiwa, kwani kupewa adhabu kwa watuhumiwa hao kutapunguza ongezeko la uhalifu katika maeneo yetu. Ya kutapeliwa wafike kituo cha polisi Madema ili kuweza kumtambua mtuhumiwa huyo. Ndugu waandishi wa habari, kumekuwa na matukio kadhaa ya wizi wa pikipiki ambayo yamekuwa yakiripotiwa katika vituo vya polisi vya mkoa wa Mjini Magharibi. Jeshi la polisi baada ya kupokea taarifa hizo limefanya ufuatiliaji kwa kutumia taarifa fiche, ambapo mnamo tarehe 15 Julai 2024 majira ya saa 3 asubuhi tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu ambao wamekiri kuhusika na matukio hayo ya wizi wa pikipiki. Takriban zinafika pikipiki 21 ambazo ziliibiwa katika kipindi cha miezi 6. Baada ya kufanya mahojiano na watuhumiwa hao, tulifanikiwa kupata pikipiki 4 ambazo walieleza kuwa wanapoiba huzisafirisha kuzipeleka mkoani Dar es Salaam. Tulifuatilia mpokeaji wa mali hizo na kufanikiwa kumpata mpokeaji wa mali hizo katika maeneo ya Mbagala huko jijini Dar es Salaam. Watuhumiwa hao wanne majina yao ni kama ifuatavyo. Mtuhumiwa wa kwanza ni Rashid Cosmas John, miaka 21, mkazi wa Kidimni. Mtuhumiwa wa pili ni Idi Abdalla Suleiman miaka 20, pia ni mkazi wa Kidimni. Musa Hamis Maroda, miaka 24, mkazi wa Mwera. Pia kuna mtuhumiwa wa nne ambaye ni Suleiman Ramadhani Mwinyi, miaka 24, ambaye yeye huyu ndiye anayepokea pikipiki hizo zinazotoka Zanzibar huko Dar es Salaam. Nitoe wito kwa wamiliki wa vyombo vya moto kuwa waangalifu kwa vyombo vyao kwa kuhakikisha kwamba vyombo hivyo vinakuwa sehemu salama, kwani baadhi ya wamiliki wa vyombo hivyo huacha vyombo hivyo bila uangalizi na wakati mwingine bila kuvifunga, jambo ambalo linatoa fursa kwa wezi kufanikisha uhalifu huo. Na matukio mengi yanayohusika na wizi huu hususan maeneo ya misikitini, watu wanapoingia kufanya ibada, basi ule muda watu wanaposala inapoanza sala, basi wao wanatumia mwanya huo kuchukua vyombo hivyo. Pia katika maeneo ya sherehe na maeneo ya misiba pia ni maeneo ambayo tumebaini kwamba pikipiki nyingi zinaibiwa katika maeneo hayo. Ndugu wanahabari, nitoe wito tu labda kwa maeneo kama ya sehemu za misikitini, wanaweza wakafunga kamera. Kuna tukio moja la wizi wa amplifier katika msikiti wa Kwalinatu kwa mfano, pale kamera ndio iliyombaini mwizi na mwizi alipatikana kwa kutumia kamera na hatimaye mwizi akakamatwa, na sasa hivi taratibu zinafanyika ili kumfikisha katika vyombo vya sheria. Kwa hiyo tu kwa vyombo kwa maeneo ya sehemu za ibada ni vyema, hata majumbani pia si vibaya kama wataweka kamera kwa kuwasaidia katika kufanikisha usalama wa vyombo vyao hivyo. Ndugu waandishi wa habari, pia jeshi la polisi limeendelea kufanya operesheni na misako mbalimbali ili kuzuia kupambana na uhalifu. Katika operesheni hizo watuhumiwa kadhaa wamekamatwa na kufikishwa mahakamani kwa makosa husika. Katika kipindi cha miezi 6 kwa mwaka huu tumepata mafanikio makubwa mahakamani, ambapo kwa kipindi hicho jumla ya kesi 180 zimepata hatia kwa washtakiwa na kutumikia adhabu za vifungo, kulipa fidia na faini. Niendelee kuwaomba wananchi kutoa ushirikiano wa jeshi la polisi kuhakikisha wanafika mahakamani kutoa ushahidi dhidi ya watuhumiwa, kwani kupewa adhabu kwa watuhumiwa hao kutapunguza ongezeko la uhalifu katika maeneo yetu. Islam. Watuhumiwa hao wanne majina yao ni kama ifuatavyo. Mtuhumiwa wa kwanza ni Rashid Cosmas John, miaka 21, mkazi wa Kidimni. Mtuhumiwa wa pili ni Idi Abdalla Suleiman miaka 20, pia ni mkazi wa Kidimni. Musa Hamis Maroda, miaka 24, mkazi wa Mwera. Pia kuna mtuhumiwa wa nne ambaye ni Suleiman Ramadhani Mwinyi, miaka 24, ambaye yeye huyu ndiye anayepokea pikipiki hizo zinazotoka Zanzibar huko Dar es Salaam. Nitoe wito kwa wamiliki wa vyombo vya moto.